Ripoti ya Kurunzi Mashinani.
Kwingineko ni kuwa kamati ya kiufundi kuhusu uhusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti imetoa wito kwa bunge la seneti kuwezesha kamati hiyo kufanikisha majukumu yake ya kuboresha mfumo wa ugatuzi. Kamati hiyo ikifahamisha kamati ya seneti kuhusu hatua zilizopigwa katika kugatua baadhi ya majukumu kwa serikali za kaunti, imesema kuna majukumu kadhaa yanayohitaji kugatuliwa kikamilifu kama vile huduma za afya, maji na elimu.
Walipofika mbele ya kamati ya seneti kuhusu ugatuzi, wanachama wa kamati ya kiufundi kuhusu uhusiano baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti walisema wametambua baadhi ya majukumu yanayopaswa kuhamishwa kikamilifu hadi serikali za kaunti kulingana na ripoti iliyotayarishwa na wadau mbalimbali.
There will not be anybody who will say they are surprised. We have done 12 reports for each of the sectors, and those are the documents that we would like them to validate.
Mengi ya majukumu hayo yanahusu sekta ya afya, maji, elimu, nishati, kilimo na kazi za umma.
A number of the governors are stressing that they would want delineation. They would want ownership of ECD on its own, and then the primary remain with the other piece of land, which is proving to be a bit difficult.
Now, the port health, initially counties were very confident that it is their function, but in analysis we realized that that has to do with international relations and account
could actually come through Busia. So properly speaking, whose business is it to protect Kenya from Ebola crossing across the board? It's national government. But these people are coming to health facilities that are run by the county government. So naturally, it makes sense that we would have an intergovernmental cooperation between national government and the Busia County, where the national government will put in some money that will ensure we protected the country from cross-border health security issues.
Ni kutokana na sababu hii ambapo kamati hiyo inayoongozwa na Kithinji Kiragu ilitafuta uungwaji mkono wa bunge la seneti kufadhili utekelezaji wa majukumu hayo.
How it is going to require very collaborative effort between Parliament and our committee to be able to push this thing through. Because for sure there will be resistance. The governors are very adamant. They don't want to hear any transfer of functions without the transfer of associated resources.
Aidha, kamati hiyo iliibua wasiwasi kuhusu kutekelezwa kwa majukumu yake na idara ya serikali ya ugatuzi.
You remember very well, well, there's a time we were looking for money to do valuation of assets, yes, and even the transfer of functions. And we had worked hard in IBEC and all corridors to get the money. When the money came, because it came under the fault of that ministry, the ministry issued a legal notice to change the legal notice which we have had. They took over the function.
Kamati hiyo pia ilitoa wito kwa bunge la kitaifa kuwawezesha kamati hiyo kutekeleza majukumu yake ya kuimarisha ugatuzi na uhusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti kwa kuzingatia kanuni za mfumo wa ugatuzi.
Naam, kwingineko.